Wazazi wake ya kwamba ako sawasawa na atapatikana akiwa vile vile. Bwana Spika, alitoka huko akiwa buheri wa afya, lakini ukiangalia ripoti ya upasuaji wa mwili wake inaonyeshana ya kwamba alinyongwa, na vile vile inaonekana ya kwamba alipigwa kichapo cha mbwa.
Sijapewa na hamkupewa ndio ikuwe decoration. Mtu akijaribu police station anakuja kuchukua ati bunduki, anataka kupiga wewe maisha yako, jiokoe kwanza. Hiyo story ingine ya sijui ati wewe ulifanya nini, hiyo tutafanya baadaye, na mimi nitakuwa mbele kukutetea. Unatoroka tu wakati unaona ile yenye uko nayo, hata ukipeleka decoration. Mtu akijaribu police station anakuja kuchukua ati bunduki, anataka kupiga wewe maisha yako, jiokoe kwanza. Hiyo story ingine ya sijui ati wewe ulifanya nini, hiyo tutafanya baadaye, na mimi nitakuwa mbele.
Mwaka huu.
Vijana 10,000.
Wapange mpango waende mbinguni.
Kabla ya Disemba mwaka huu.
Vijana 10,000.
Wapange mpango
Kabla ya Disemba mwaka huu.
Vijana 10,000.
Wapange mpango.
Kabla ya Disemba mwaka huu.
Vijana 10,000.
Wapange mpango waende mbinguni.
Mimi si wazimu. I know what I'm saying.
Ni wazi julikane alipokuwa akichukuliwa Homa Bay, maafisa wa usalama walihakikishia wazazi wake ya kwamba ako sawasawa na atapatikana akiwa vile vile. Bwana Spika, alitoka huko akiwa buheri wa afya, lakini ukiangalia ripoti ya upasuaji wa mwili wake inaonyeshana ya kwamba alinyongwa, na vile vile inaonekana ya kwamba alipigwa kichapo cha mbwa kuingia msikitini. Bwana Spika, hii ni aibu kwa maafisa wa usalama kwa sababu wao ndio wamepewa jukumu kulinda mali na maisha ya wananchi. Bwana Spika, sasa inafika kiwango ya kwamba wananchi wanashindwa, wakimbilie majambazi? Hapana. Wakimbilie polisi? Hapana. Kwa sababu Bwana Spika, Inspector General wa polisi anapaswa kuitwa hapa aelezee kinaga ubaga, naye naibu
Kabla ya Disemba mwaka huu.
Vijana 10,000.
Wapange mpango waende mbinguni.
Mimi si wazimu. I know what I'm saying.
Karibu sana mtazamaji na msikilizaji wa redio yako OYBN Breaking News. Kweli kabisa umesikia na umepata na umefahamu kile ambacho vigogo hawa na vinara wanazungumzia. Mahali nchi ya Kenya imefikia, vigogo ndio walio na usemi, mnyonge hana haki. Nataka ufuatilie video hii kwa kina. Kama waziri mzima Mr. Murkomen atasimama na aseme hadharani, yeyote atakayeonekana akikaribia kituo cha polisi na hapo apewe risasi. Je, ikiwa waziri mzima ataongea hadharani mambo kama haya, Mkenya ni lazima ajiulize maswali. Ajiulize kuhusu Kware, ajiulize kuhusu Gen Z na ajiulize kuhusu mambo mengi kama ya Albert aliyekufia kwenye kituo cha polisi, na hiyo mambo ikafunikwa ikafunikwa ikawa imefunikika. Ni watu takriban kiwango gani wameaga dunia pasipo mapenzi ya Maulana, bali mapenzi ya mtu anayetamani kuua pasipo kuhurumia. Huruma zimefika mwisho. Dunia imesukumia watu kufanya wanavyotaka. Katika jumba kuu hili la mabunge,
Jenerali wa polisi ambaye anatuhumiwa.
Hii ni nyumba inayotatua mizozo na uzito na kubuni sheria. Lakini ubunifu wa sheria katika nyumba hili hauna heshima, maana katiba imefujwa. Hii ndiyo nyumba kielelezo kinachofanya Wakenya waamini na wawe na matumaini chungu chungu. Walakini nyumba hii iligeuzwa kutobuni sheria ya kusaidia Mkenya, bali kubuni sheria ya kusaidia walio kwenye mamlakani. Ingekuwa ni bunge ya mwananchi aliyechaguliwa kama mbunge, angekuwa na fursa ya kutetea waliomchagua. Tumepata visa tofauti kama mbunge wa Juja na mbunge aliyetuacha mwenda zake Bwana Charles Were. Kila mchaguliwa anapoenenda kuongea na kutetea waliomchagua, aidha apigwe karamu kutoka nyadhifa alizokabidhiwa hapa bungeni au atembee na miguu pasipokuonekana tena. Bunge ilikuwa bunge ya mwananchi, ili wanaomchagua wakawe na fursa ya kutetea waliomchagua. Lakini bunge ikafikia mahali ikawa usemi wa mwananchi umepigwa marufuku na usemi ya walio kwenye uweza, ukipenda vinara, ndio wanaotawala nje na ndani ya bunge. Ndiyo sababu maafa yamefurika pasipo haki kufuatwa. Mkenya na kuuliza, wewe kwa mambo haya unatizama unayaona vipi? Wewe uliye katika diaspora, mambo haya unayapata kwa njia gani? Nimekupangia video hapa kadhaa. Ningependa ufuatilie kuhusu mauaji ya halaiki takriban hawezi.
Peleka mochari.
Nani wewe ulipeleka wapi?
Tunapeleka mocha. Walikufa wakuwa 30. Nipeleka mochari.
Nani wewe ulipeleka wapi?
Tunapeleka mocha. Walikufa wakuwa 32.
Wewe uliwaona?
Wako 6 mochari.
Unapotazama video hii, huyu ni msimamizi mkuu katika municipality ya mji mkuu wa Nairobi. Yeye anajulikana kwa ufanyikazi, akisema mazingira ni lazima yaweze kuangaliwa. Ametembea kwingi akijaribu na akaweka kurainisha mambo ya kimazingira, na kwa hivyo yeye ndiye amesimama hapa na huyu kijana asiyeeleweka vizuri, kwa sababu wanaona ni kama kijana asiye timamu. Lakini huyu kijana anasema kuhusu miili ambayo ilipatikana kwenye chumba cha supamaketi, miili takriban zaidi ya zaidi na zaidi. Kijana mwenyewe zaidi ya miili 32 akashuhudia, lakini huyu alipomkumbwa, alipomhoji, akaona kijana anaelekea kutoboa siri, akapiga chenga katika video yake. Mchukua kamera akaondokea swala hili, Mkenya asijue bifu na bichi. Lakini huyu ni kigogo mkubwa katika jiji la Nairobi. Yeye ndiye msimamizi mkuu wa mazingira, akisema kanisa litafungwa, linafungwa papo hapo.
Akisema jumba litafungwa ni hapo hapo. Yeye anasimamia jiji kuu la Nairobi. Katika mji mkuu wa Kenya, yeye ndiye kinara mkuu wa mazingira. Bali na hayo, anajaribu kusumbaisa na kupumbaisa kijana huyu asikaweze kunenea Mkenya na kuweka mambo uwazi. Takribani ya miili mingapi?
Walikufa wakupeleka mochari.
Nani wewe ulipeleka wapi?
Kupeleka mocha. Walikufa wakuwa 32.
Hawa ndiyo vigogo na vinara na viongozi wanaochaguliwa. Hawa ndio wamewekwa kwa maofisi. Ni kweli ukimwajiri fisi, yaani yule fisi mnyama, akulindie na akuchungie kondoo, utakuta kondoo wanaendelea na kufifia. Ikiwa walioajiriwa na kuaminiwa ofisi za umma ndio wa kwanza kufunga Mkenya macho. Hapa ni Mkenya katafute Maulana, Mungu mwenye mamlaka na Mungu aliye na uweza wa kusikia na kuona yanayofanyika. Miili zaidi imepatikana, lakini kitendawili. Mkenya asikuje kujua lolote au chochote kinafanyika ndani na ya nje ya nchi. Mahali tumefikia, Mkenya hali yake iko masakani. Ikiwa waziri mzima kama huyu, waziri mzima kama huyu
Unatoroka tu wakati unaona ile yenye uko nayo, hata ukipeleka 5 6 bado ni wengi. Lakini na kupewa ndio ikuwe decoration. Mtu akijaribu
anaongelea kuhusu bunduki, akisema katika maafisa wote wa vitengo mbalimbali, makachero wote, ukiona yeyote akisongea katika kituo cha polisi, mweke chini, hakuna lawama wala mzigo utawekelewa. Huyu waziri tunamjua ni waziri na tena ni wakili maalum, lakini matamko yake yameacha Wakenya bubuazi. Wakenya wamesidwa ni mtu anaelewa anachokisema ama ni msukumo wa mambo yaliyomfanyikia katika kitengo chake. Kweli ndiye msimamizi wa kitengo chote cha makachero na polisi wote. Walakini matamko haya akiwarai makachero na polisi wote wawe tayari kujihami. Ati bunduki, nataka usikize,
decoration. Mtu akijaribu police station anakuja kuchukua ati bunduki, anataka kupiga wewe maisha yako. Jiokoe kwanza. Hiyo story ingine ya sijui ati wewe ulifanya nini, hiyo tutafanya baadaye, na mimi nitakuwa mbele kukutetea. Unatoroka tu wakati unaona ile yenye uko nayo, hata ukipeleka 5 6 bado ni wengi. Mtu akijaribu
nataka Mkenya usikize kwa makini. Kama polisi mwenyewe anakunyanyasa bila kupewa onda, ni watu wangapi wamefika kwa vituo na kunyanyaswa? Ikiwa wameidhinishwa kwa kibali, ukisongea akuue, ni takribani watu wangapi watakufa? Kama kabla ya kuruhusiwa waue walikuwa wanaua, ni watu wangapi wasio na hatia watajipata wamekufa? Nchi tunaipeleka wapi kama wakili mzima ataachilia mambo kama haya hadharani bila kujali amekalia kiti hiki kwa muda mfupi? Ikiwa wale wote watafuata na kuwa mawaziri, kazi yao ni kuamurisha makachero na polisi waue watu, Kenya itabaki nini? Mkenya ataelekea wapi ikiwa hata kabla ya huyu waziri kusema polisi akamate bunduki na kumweka chini mwenye kusongea pale na nia mbaya. Mahangaiko ya Mkenya yamezidi kuongezeka kila kunakokucha. Kwa hivyo ikiwa waziri anayatamka mambo kama haya hadharani, ni magapi yaliyofiche ambayo yamezidi kufanyika? Ni kweli Mkenya, endelea na kumwamini Mungu wako. Hii ni dhahiri wazi. Yale yamefanyika ni mengi zaidi chini ya giza, lakini dalili imeanza kuonekana, ijulikane bifu na bichi. Ikiwa hadharani bwana waziri atazungumza haya, katika chini ya giza ni magapi yamekuwa yakifanyika? Ikiwa maneno haya yataweza kutomboka kinywani mwake, ni magapi yamefanyikia Mkenya? Mkenya kweli anaelewa katiba ni kama iliuliwa. Nchi ya Kenya ni nchi inayoheshimu katiba, yeye akiwa pia waziri na kujua imo katiba katika nchi ya Kenya. Ikiwa polisi anaua mwenzake, yule ambaye amepewa idhini ya kuua, ni wangapi wanaokwaruzana atapita na wao na kusingizia ya kwamba alikuwa ana nia baya? Ni watu wangapi
Kabla ya Disemba mwaka huu,
Vijana 10,000.
Wapange mpango waende mbinguni. Mimi si wazimu.
Kweli viongozi tunao na vinara tunao. Mambo haya kuna mahali yanamotoka. Polisi ajiandae kwa bunduki. Badala ya kumulinda Mkenya ni kuangamiza Mkenya. Ninakuletea video vya afisa waliosikia uchungu na kuona mambo haya siyo mema na wakakataa. Ingali hali yao sio sawa kulingana na walivyoyatamka. Walakini mtetezi wa wanyonge hata koma kuwatetea wanaotetea Mkenya. Mkenya Maulana asipozuru, mambo ni mabaya, kwa sababu kila kitu Mkenya anatakikana kukifuata na kukifanya cha lazima, kiwango ambacho kimefanya Mkenya afurike hofu na wasiwasi bila kujua uende wapi na uelekee wapi.
Mwaka huu,
Vijana 10,000.
Wapange mpango waende mbinguni. Mimi si wazimu. I know what I'm saying.
Ukiangalia ripoti ya upasuaji wa mwili wake inaonyeshana ya kwamba alinyongwa, na vile vile inaonekana ya kwamba alipigwa kichapo cha mbwa kuingia msikitini. Bwana Spika, hii ni aibu kwa maafisa wa usalama, kwa sababu wao ndio wamepewa jukumu kulinda mali na maisha ya wananchi. Bwana Spika, sasa inafika kiwango ya kwamba wananchi wanashindwa, wakimbilie majambazi? Hapana. Wakimbilie polisi? Hapana. Kwa sababu Bwana Spika, Inspector General wa polisi anapaswa kuitwa hapa aelezee kinaga ubaga, naye naibu wa Inspector General wa polisi ambaye anatuhumiwa ya kwamba haya mambo yametendeka kwake, Bwana Spika, anapaswa kuwa amejiuzulu. Na si hiyo peke yake, Bwana Spika, samaki anaanza kuoza kutoka kwa kichwa. Waziri wa usalama Kipchumba Murkomen anapaswa
Taendelea na kutazama yanayoonekana pale. Watoto wa wenyewe wanapigwa kama mnyama. Hii ni Kenya kweli? Katiba inafuatwa. Ni kitu gani kimefanyikia vigogo? Upande wa bunge wamekataa, kwa koti wamekataa. Katika vijana hawa ambao wameamuka wamekataa kuwasikiza. Ni lini Kenya itakuwa huru? Hiyo ghadhabu na huo uchungu ni kwa sababu ya kupigwa bure. Unapigwa na watu ambao wanapewa mshahara unaotokana na ushuru wako. Ushuru wako ndio umefanya wawe na mshahara, na huo mshahara umetoka kwako. Na badala ya kushukuru, asanti ya punda ni mateke. Ni kutandika watu wasio na hatia. Mwenda zake na mpita zake anajipata kwenye shida. Wakati vurumani vinavyotokea, kawaida kuna mtu alikuwa anataka kuelekea kutoka mkono mmoja hadi mwingine, asijue atakutana na hawa vijana wa kiserikali na kufanywa ajue ya kwamba fimbo ni nini bila kosa lolote. Ikiwa kijana kama huyu na mwenzake wamehemuka kwa uchungu mwingi kiwango hiki, ikiwa mpaka wanalemewa na kustahimili makali yale, ikiwa ruhusa rumepeanwa na hakuna mtu anawaona, ni wangapi watakufa?
Be protected, because there is nobody of your family who will be on those streets.
Ni wangapi?
I am very sorry, Kenyans.
Na katika kimbaya hakukosi kizuri, na katika kizuri hakukosi kimbaya. Kati ya wale maafisa, huyu atakana kwamba mkubwa wake ametoa amri, alisimama kidete na kupinga jambo hilo. Wakenya tungekuwa hivi, nchi hii ingekuwa imemalika. Huyu ni mmoja amejitoa muhanga na kuwa Mkenya mzalendo. Amesema hataua ndugu yake na hataua jirani yake. Lakini jambo hili kwa wakubwa wake ni jambo lililo na uzito mwingi, tumkumbuke zaidi.
If these are the kind of leaders we have, then I believe we have a problem of incompetency. We are very sorry about that. How will I go back to my children and tell them their mother is no more, or their father is no more, or their cousin is no more? It's because they were shot dead demonstrating and asking the government to hear their cry. Kenyans, we love you. Every OCS and every OCPD and ever we are, have seen people doing great work. Please, if they approach our gates, let us, even the families that we are coming from, when they look at us, they see the enemy, not a friend.
Kabla ya Disemba mwaka huu,
Vijana 10,000.
Wapange mpango waende mbinguni.
Disemba mwaka huu.
Vijana 10,000.
Wapange mpango waende mbinguni. Mimi si wazimu. I know what I'm saying.
Have lost the way. They see us as the black sheep of those families. They don't appreciate this badge anymore. Utumishi kwa wote. They don't respect this badge anymore. This uniform and my boots that are there, that I wear for their protection, they don't respect that anymore.
Because of simple reasons of how I've treated them, of how I've handled them. So if you tell us you stand with us,
Mtu akijaribu police station anakuja kuchukua ati bunduki, anataka kupiga wewe maisha yako, na hamkupewa ndio ikuwe decoration. Mtu akijaribu police station anakuja kuchukua ati bunduki, anataka kupiga wewe maisha yako, jiokoe kwanza. Hiyo story ingine ya sijui ati.
Police stations. I'm not saying touching down a police station is light. But I'm asking, if they approach a station and we kill them, tomorrow who will be in court? This is a question I want you police officers to ask yourselves.
Najiomba mtazamaji na msikizaji usubscribe, usikize kwa makini, uone vigogo na hawa wafanyikazi. Uniambie ni nani hapa ana utu na ucomment hapo. Kati ya huyu afisa na kuna wengine kama hawa na wale wanaita mabosi wakubwa wao, ni nani anaye utu? Ni nani anayefaa kuwa katika mamlaka? Tulikosa kuwatafuta wanaoelewa maisha ni nini, tukaweka wasioelewa maisha ni nini hapo mbele yetu. Mkenya utajifunza na hili. Usikachague mtu kwa sababu ya pesa. Usikamchague kwa sababu amekupea kitu kidogo. Usikamchague kwa sababu ana mamlaka. Chagua kiongozi. Kiongozi ni utu, kiongozi ni huruma na rehema. Sikiza matamko ya huyu afisa. Ameweza kusikia maneno ya wakubwa wake na kuona ni heri kupigwa karamu kuliko kuchukua msahara akimwaga damu. Kumbuka, mumwaga damu, damu yake na ya jamii itamwagwa. Huyu ofisa, nataka ucomment uniambie, tuna maafisa wangapi wa kiwango hiki? Maofisi tukiwa na watu kama hawa, mbona Kenya isiamuke? Ikiwa tunaongozwa na watu kama hawa, mbona Kenya isijikwamue? Kenya imezidi kuwa Kenya ya umaskini, Kenya ambayo haiamki bali kufifia. Watu kama hawa hata kana kwamba wamekanyagiwa chini. Tuna kadhaa kama hawa, lakini wamekanyagiwa chini. Watu ambao wanaweza iokoa nchi hii. Maongeo inayotoka kwa huyu afisa yanaonyesha tukiwa na watu kama hawa, nchi hii itakuwa nchi ya kujivunia.
Who will be in that court standing there to answer murder charges? Mr. Kipchumba will be in his well-guarded residence. You will be alone in that court. Have we not seen it? Yes, we have seen it. So when someone, and this goes to police officers, when someone says those kinds of words, can you sit down and ask yourself, the force number you have and the name that reflects alongside that force number, which name is that? I want you to think. We say no more killings. Even if they approach that station, we will negotiate with them by being kind, by saluting them, and by asking them and talking to them in a very kind way.
That kindly don't touch down government installations. Love wins, Mister. Love. I have seen areas that police officers has been escorted by civilians. So you come on the street and tell us when they approach these stations, shoot them and you'll defend us. I'm telling you the whole truth, you are a liar. You have lied. You will not protect me. All that you will protect, it is your interest. You will not protect me. I will be sacrificed in court before a judge and I will be sentenced to prison. What happened to Katitu? He was sung as a hero. But finally, the determination of the court came out. You are not justifiable to kill even a criminal. What are you supposed to do? If you are within the late positions of arrest, present that person before the court of law. I say no to police brutality. I say no more to killings. I can't kill my brother.
Hii video inatupa taswira ya kufikiria tena. Kila aliye ofisa, kutoka afisa mkubwa hadi wa ngazi za chini, kila afisa asitumiwe vibaya, kwa sababu vigogo wanaokalia kiti ni kwa muhula kidogo. Watakaokuja watakuja na zao. Kweli kuna afisa ajulikana zaidi kama Katitu, afisa aliyeweza kulainisha community vizuri kwa sababu ya uhalifu. Baada ya kazi njema aliyoifanya, mwisho wake ulihitimika kwa njia gani? Afisa, ewe Kachero, kuua utaua, lakini ujue kumwaga damu, sio kumwaga damu ya kuku, damu ya binadamu. Huyu amekataa, na wote wanafaa kuiga mfano wake, wakubali kutosikiza jambo hili la
Kabla ya Disemba mwaka huu,
Vijana 10,000.
Wapange mpango waende mbinguni.
Mimi si wazimu. I know what I'm saying.
Sister, you are saying this because your children are not on the streets, right? You are saying this because your cousins are not on the streets. You are saying this because your brother or your sister is not on the streets. You are saying this that they should be killed when they approach those stations where they are supposed to be protected, because there is nobody of your family who will be on those streets. I am very sorry, Kenyans. If these are the kind of leaders we have, then I believe we have a problem of incompetency.
Kabla ya Disemba mwaka huu,
Vijana 10,000.
Wapange mpango waende mbinguni.
Mimi si wazimu. I know what I'm saying.
Taka ufuatilie video hizi kwa makini, uone tunaowafaa kuwapatia nafasi ya uongozi, wanaofaa kuwa viongozi wetu. Yeye mwenyewe amekataa na amewarai wenzake wafunguke macho.
We are very sorry about that. How will I go back to my children and tell them their mother is no more, or their father is no more, or their cousin is no more? It's because they were shot dead demonstrating and asking the government to hear their cry. Kenyans, we love you. Every OCS and every OCPD and ever we are, have seen people doing great work.
Kabla ya Disemba mwaka huu,
Please, if they approach our gates,
Vijana 10,000.
Wapange mpango waende mbinguni.
let us approach our gates.
Mimi si wazimu. I know what I'm saying.
Let us
People are peaceful, and what I have told them and I continue telling them, let us have a peaceful demonstration. That's all. That's what is important.
You've actually addressed police brutality and human rights violation.
Sorry?
You've addressed police brutality and human rights violation.
Naye msikia ni aliyekuwa jaji mkuu Maraga. Hata na yeye hakusazwa nyuma, atetee haki yake na haki ya wajukuu, kwa sababu watoto wake ni wakubwa. Polisi ametokea afisa na akanenea maafisa wenzake wasiue, maana kuua ni dhambi. Ukiua mtu hana hatia, umepotea. Nauliza ikiwa tutakubaliwa kuuliwa, na hata hapo awali watu wamekuwa wakikufa, wanatolewa kwa manyumba, wanakufa, wanachinjwa, wanakufa. Hii leo ikiwa wamepitishiwa sheria waue watu na wamelindwa na wakuu wao, Mkenya maisha yake yatatokelezea wapi? Ni wapi kwa kukimbilia? Hofu na wasiwasi itafurika kwa kila Mkenya. Vituo vya kuenda kutafuta usaidizi watu wataziogopa, kwa sababu mikasa hutokea hadi usiku, na unapoenda kuripoti utakuta umekula risasi. Ni wapi Mkenya atatorokea akawe salama? Jambo hili mwenye kukaa chini masinani anajua iko polisi wema na iko polisi wabaya. Polisi anakunyang'anya bila kujali. Mashtaka mengi yanayopatikana kwa Wakenya siyo ya ukweli, kwa sababu usipopeana hongo lazima utawekelewa. Wengine huwekelewa na kulala ndani ya seli hata mwaka mzima, kuwekelewa bagi, mihadarati na hata bunduki. Watu wengi kwa sababu ya kutokuwa na uweza wameishi maisha ya mahangaiko na huzuni kwa sababu ya polisi wasiowajibikia kazi zao. Tungekuwa na polisi kama huyu, hofu hatungetembea nayo tena. Nchi tungekuwa na amani na furaha. Ni mfano mwema, ingali kuongea ukweli hakuvutii wengi. Katika tunda kuna nzuri na kuna libaya. Iko ofisa mwema kabisa kama huyu, na iko mwingine yuko pale ajinufaise, kama vile huyu afisa ameweza kujizungumza. Tusikize video yetu.
In the recent weeks, and you still continue talking about it. What can you tell us?
That's what we are saying. That's what we are. I mean, that's what we are. That's why we are joining this procession. We want the constitution to be respected. We want human life to have value. That's all.
The protesters and those people who are bereaved because of June 26th, June 25th protest.
Anayeongea ni aliyekuwa jaji mkuu Maraga.
Oh, remember their loved ones they lost.
That's very unfortunate. That's extremely unfortunate because, I mean, other than excitement here, I can't see any violence here. These people are peaceful. That is all. I mean, that's, yeah.
We need to go and get the mothers from there.
The mothers.
We're getting the mothers.
Yeah.
There is also the issue of infiltration by goons. Infiltration by the protest today has been.
Yeah, it's okay. It's okay. Yeah.
Wacha ongea hii ni president.
Na mtazamaji, binafsi nadhani ni mara ya kwanza kuona baadhi ya viongozi kama hawa kushiriki moja kwa moja kwa maandamano haya, ama sijui tuyaite matembezi ya amani ama tuyaite namna gani, lakini kinachoshuhudiwa, anasema mbali na ile mihemko na ule mori tu wa kutaka kuchangamkia kinachoendelea, yeye anasema hajaona fujo.
Naam.
Kwa hivyo anajiuliza fujo itatoka wapi?
Hajaona vurugu.
Hapo jana pacha wangu alitoa taarifa gavana wa kaunti ya Nairobi ambaye ni Johnson Sakaja na kusema kwamba tunaomba kama kutakuwa na maandamano yao ya amani hatutaruhusu fujo.
Naam.
Kumbuka alikashifiwa sana wiki jana siku ya Jumanne kwamba yeye amesaidia wahuni kuingia jijini, wakashuhudiwa wakitembea sako kwa bako na polisi.
Sana.
Kwa hivyo ijapo jana ilionekana kama ishara ya kujisafisha na kujitoa uchafu, huenda kauli yake ilisaidia kwamba jamani, mimi nimejitoa, nimenawa mikono, mkiona wahuni wowote msiseme ni kaunti ya Nairobi, mimi sijahusika.
Naam. Mjue kwamba mimi sijahusika. Naam.
Na huenda hilo likasaidia kwamba wahuni wataogopa wakiingia na kuvuruga maandamano, matembezi ambayo yana watu kama Maraga ambaye anatamani kuwa rais wa taifa la Kenya
Naam. Anatamani kuwa rais, alizungumza na runinga ya NTV.
moja kwa moja.
Sasa labda ni kwa sababu ya hilo ama unaona kwamba yeye amejitolea kama Mkenya mzalendo? Ni kwa sababu anataka kuwania urais ndio maana anajaribu kusafisha safisha.
Nadhani huu ni wakati ambapo kila mtu anaangalia ni wapi pazuri kwa kusimama. Kama kwa kusimama na wananchi kutakuwa na heri, utakwenda kule na uepuke ile shari ambayo labda ni ghadhabu ya wawa hawa wananchi ambao tunamuona pale anatembea nao pamoja na wanaharakati wengine. Anamuona kwa nyuma, sijui kama ni Khalid ama Nanda kitu, akigeuka tutajua ni nani.
Na labda tunatarajia pia kuona viongozi wengi, kwa sababu walikuwa wamesema kwamba pia viongozi wa upinzani walisema kwamba watajitokeza na kusimama kidete pamoja na majenzi.
Naam. Naam.
Ingawaje pia serikali ilikashifu na kuambia viongozi wa upinzani msijaribu kuwafadhili. Sasa sijui ni nani wa kulaumiwa hapa.
Naam, ni vyema kutaja hivyo kwa sababu tayari tumeona sura ya upinzani mwendo wa saa 2:30. Tumemwona Kalonzo Musyoka ambaye ni kinara wa Wiper, tumemwona Eugene Wamalwa kinara wa chama cha DAP na wengineo wakitembea na mashada ya maua kutoka eneo moja hadi jingine.
Naam. Naam.
Kalonzo ametoa hotuba na akasema tuko kidete, tunasimama na waliopoteza maisha yao haswa familia.
Naam.
Jana tuliona familia kadhaa kutoka Nakuru wakisema watatembea kuja mpaka Nairobi kujiunga na wenzao. Nadhani hiyo ndo taswira kwa sasa ambayo tunaiona ya sura mbalimbali. Na Hussein Khalid ambaye ni mkurugenzi mkuu wa shirika la haki za kibinadamu la Vocal Africa pia namuona pale pamoja na viongozi wa kidini ambao wamejitokeza.
Viongozi wa kidini pia pale.
Kwa hivyo nafikiri itakuwa muhimu zaidi kuona tui litaingia maji wakati gani, tui ama maziwa yatachanganyikana na tui wakati gani?
Yataingia
Maanake kwa sasa tunaona, tunajua tui liko wapi, maziwa yako wapi.
Hii ni tu na maziwa yako wapi?
Mchanganyiko utakuja wakati gani kulingana na tunachokiona hapa cha wangu.
Naam.
Kabla ya Disemba mwaka huu.
Vijana 10,000.
Wapange mpango waende mbinguni.
Mimi si wazimu. I know what I'm saying.
Leta maji.
Hakuna kitu tumefanya, madam.
Mshaanza kutumia live bullet ni asili. Mbona mnataka kuua hivyo? Wewe unataka kupiga mtu sawa. Unataka nani? Sawa. Wewe acha joke wewe.
Twende wapi? Unataka twende, unataka twende wapi? Unafaa tutulie, tukae pamoja. Mpaka kanisa iko hapa. Tutulie. Bana. Ama ni aje madam? Tutulie hivyo. Tukikaa pamoja.
Nataka utazame mihemko hiyo ukumbuke nyakati za Multiparty. Katika miaka ambayo imepita, wakati vigogo walijitokeza ili watoke kwa minyororo. Ikumbuka mwenda zake mtu kama Kennedy Matiba, akina Martin Shikuku na wengineo wengi, Jaramogi Odinga, wengineo wengi waliokuwa akina Rubia, waling'ang'ania jambo hili kwa makini. Sasa sio vigogo wanang'ang'ania uhuru wao, ni jinsi vijana wadogo sana. Ndiyo sababu hawaogopi na hawana uoga wowote. Milipuko inasikika kila mahali kwa sababu ya kutosikizwa kwa kilio chao. Kiongozi ni kusikiza waliomchagua. Nchi inaendelea kuwa na pingamizi kwa sababu ya kudharau na kudharali jambo linaloitwa kusikiza. Mibunduki na marisasi zinafanya kazi. Hii yote ni ushuru wa Mkenya na haikuweza kununuliwa ifanye hivi. Ushuru ni wa kujenga taifa, lakini sio kuua taifa.
Na hamkupewa ndio ikuwe decoration. Mtu akijaribu police station anakuja kuchukua ati bunduki, anataka kupiga wewe maisha yako. Jiokoe kwanza. Hiyo story ingine ya sijui ati wewe ulifanya nini, hiyo tutafanya baadaye, na mimi nitakuwa mbele kukutetea. Na hamkupewa ndio
Na kufuatilia video hizi, na usisahau kusubscribe. Bunduki inasemekana haikupeanwa ya kukaa pale.
ikuwe decoration. Mtu akijaribu police station na hamkupewa ndio ikuwe decoration.
Decoration, decoration, decoration. Waziri ambaye amesimamia kitengo kizima cha usalama nchini sio mwingine ni CS Murkomen. Ndio sababu hawa Gen Z Ukiwaonyesha kucheza watacheza. Wao wanasema dawa ya moto ni moto. Wanasema wakiishi ufukara utawamaliza, na wakijitokeza basi bunduki iwamalize. Waliobobea kusoma mawazo na akili za watu wanaelewa kikundi hiki chote kimefurika nchi nzima kina sababu, na kabla ya sababu yao kutatuliwa, wale wanaoona kwa mbali, nchi hii inaelekea pabaya zaidi. Nchi hii inaelekea pabaya zaidi.
Hello and welcome to LNN. 25th of June is a day that is inked in Kenyans' history permanently as Kenyans commemorate the first anniversary of the brutal murder of Kenyans who are protesting for the Finance Bill 2024. And today, Kenyans who are only protesting peacefully, commemorating their fallen heroes, have been continue to face terror from police. Police who continue to raid them with tear gas canisters, water cannons, as they protest peacefully, as articulated in the Article 37 of the Constitution. Keep it LNN as we continue to update you on what's happening in the Nairobi streets, as these streets, which are normal, busy and bustling, have turned into chaos.
This government is taking us for fools. They promised to compensate all those who lost their lives, who lost their properties and all that. And also they promised to do better, but that has not happened. We're still seeing a lot of expenditure. We're still seeing them allocating money for State House and all that. Yet the common mwananchi, there's no medicine, the education is that very expensive. So the reason I go back to the streets today is to remind them that we want things done the right way.
Have you seen any change since the June 25th protest?
Honestly, no. They did a few things, a few days after the June 25th, but they have gone back to factory setting, and that's what actually is making us very angry, because they promise one thing and then they do the other thing.
Okay.
As youths, we know the future of this country relies on our hands. So today tumejitolea kwanza kukumbuka wenzetu wale ambao waliuawa kwa njia isiyofaa. We are here. If it is a matter of death, we are willing to die, but justice must be done.
Kenya must be a conducive place for everyone. And as comrades of this country, it is a decision we have made.
I'm fighting for the people who are fighting and got shot. I'm fighting for the kind of regime that is there and is making everyone and each and every person poor. We are here on the streets because one of the things that we want to show them is that we did not put them there for them to steal from us and kill us. We are human beings. They have children, they have mothers, they have fathers. But they are here fighting us because we are fighting for what we are supposed to fight for.
Okay.
Yeah, thank
And despite all the pledges and promises the government made 1 year ago, have you seen any changes so far?
you. Everything has been a lie. Nothing has changed. Everything has been a lie, and it has gone down in a bad way.
And we are here to fight this poor governance. The police are killing people. We are here to fight the killing of the people, the extrajudicial killing, the corrupt government. There's nothing we are getting absolutely out of this government. We are youths, but yet tunahangaika, tunateseka because we have to look for, lazima tutafute, unatafuta kitu hakuna, ukipata unanyang'anywa. So we are just fighting off this government. Hatutaki hata one term ishe, it's just a half term.
We are here only to seek for justice. Now, we are not here to cause any chaos. We are harmless, and the police should also consider that. Yeah, and we hope at the end of the day, justice will be served.
Imeharibika.
Kusikitisha, afisa wa polisi kutoka kituo cha polisi cha Ng'ia katika kaunti ya Siaya amemwangamiza mkubwa wake kwa kumpiga risasi. Martin Mwendwa alimvamia afisa Cheruiyot Chesise nyumbani kwake na kumuua asubuhi ya kuamkia leo. Baadaye Mwendwa alipigwa risasi na maafisa wenzake alipokuwa akijaribu kutoroka eneo la tukio. Muthoni Brenda na maelezo zaidi.
Kulingana na walioshuhudia, afisa Martin Mwendwa na afisa Cheruiyot Chesise walikuwa wameshinda pamoja mchana kutwa wakipiga doria ya usalama. Baadaye wawili hao waliandamana pamoja hadi hoteli moja iliyo eneo la Ng'ia, kaunti ya Siaya. Lakini saa 9 usiku milio za risasi zilisikika kutoka nyumba ya afisa Chesise. Mlio mwingine wa risasi ulisikika saa 12 asubuhi karibu na shule ya wasichana ya Ng'ia.
Kitu kama saa 9 usiku ndio tulisikia mlio wa risasi.
Kulingana na kamanda wa polisi kaunti ndogo ya Jemiala Charles Wafula, Mwendwa alijihami na bunduki aina ya G3 na kuelekea hadi nyumbani mwa Chesise. Alijilazimisha ndani na baadaye akampiga risasi za kifua na mikono. Maafisa wa polisi walianza juhudi za kumtafuta Mwendwa. Ukawa ni mchezo wa paka na panya kati ya polisi na afisa huyo. Saa 12 asubuhi mbele ya lango la shule ya wasichana ya Ng'ia, polisi walimpiga risasi Mwendwa wakijaribu kumkamata, lakini afisa huyo akaaga dunia papo hapo. Kulingana na kamanda Wafula, nia ya Mwendwa kumuua mkubwa wake bado haijajulikana.
It's very difficult to establish because during the incident, the two officers were the only at the post. So as I've said earlier, the matter is still under investigation.
Wanakijiji walieleza kuwa Afande Mathu, kama walivyokuwa wakimuita, alikuwa afisa mpole, lakini wakati mwingine alionekana kuwa na changamoto za kiakili.
Mato, I've seen him. He had mental problem.
Kamanda wa kituo hicho ameahidi kuwa upelelezi utafanyika ili kubaini kilichoendelea kati ya maafisa hao wawili. Miili yao imehifadhiwa katika makafani ya hospitali ya rufaa ya Siaya ambapo upasuaji unatarajiwa kufanyika. Muthoni Brenda,
Mtazamaji na msikizaji,
Mtu akijaribu police station anakuja kuchukua ati bunduki, anataka kupiga wewe
mtazamaji na msikizaji, endelea na kusubscribe. Kama bunduki afisa anachukua na kumiminia mwenzake marisasi, je, na ikiwa ni civilians, yaani ikiwa ni mtu wa kawaida, mambo yatakuwaje? Hii nchi, hii nchi, hii nchi, mahali yaelekea sio pazuri. Ni vizuri kuangalia na kuwachunguza wanaotuongoza, vigogo waweze kuangaliwa kwa kina, kwa sababu sio kuzuri.
decoration. Mtu akijaribu police station anakuja kuchukua ati bunduki, anataka kupiga wewe maisha yako. Jiokoe kwanza. Hiyo story ingine ya sijui ati wewe ulifanya nini, hiyo tutafanya baadaye, na mimi nitakuwa mbele kukutetea.
Nairobi.
Hao waona ni goons waliochukuliwa wakati wa maandamano, wafuruge jiji nzima, jiji nzima. Ndio hao umewaona.
Nyang'anya, angalia.
Ananyang'anya, usiani wizi tu.
Nanyang'anywa.
Hii ni wizi. Ona, ona.
Kusikitisha, afisa wa polisi kutoka kituo cha polisi cha Ng'ia katika
Nyang'anya, angalia.
Ananyang'anya, usiani wizi tu.
Nanyang'anywa.
Hii ni wizi. Ona, ona. Ona, ona.
Amerudishana, angalia.
Haya, amerudishana.
Wamerudishana mawe. Wamerudishana mawe sasa.
Ona huyo kwa mfuko, kwa mfuko anapora.
Angalia, eh.
Kwa mfuko amepora kila kitu.
Aya.
Mawe, pikipiki, pikipiki, pikipiki.
Sasa angalia hao hapo. Wamerudishwa.
Wamerudishwa.
Hii Prado, hii Prado.
Angalia brand ya white hii. Unajua huyu msichana baada ya kusimama.
Wewe unajua yule jamaa ameambiwa kila kitu.
We, alafu ndio msichana amekuwa hapa.
Mwisho wa video hii. Katika tukio la kwanza tunawaona vijana wawili wakiangushiwa kipigo na polisi, lakini mmoja wao anajitoa muhanga na kumkinga rafiki yake, na cha kushangaza zaidi, walipofanikiwa kutoka hawakukimbia, walianza kubishana na polisi kwa ujasiri wa ajabu. Hii ilikuwa ni ishara gani kwa serikali? Hebu tazama. Katika tukio jingine, kijana alikataa kabisa kuingia kwenye gari la polisi. Alisimama kidete na kusema, mimi naandamana kwa ajili ya kizazi changu kijacho. Je, kijana huyu anawakilisha sauti ya mamilioni? Hebu angalia.
Nawatetea pia nyinyi. Niko hapa kuwatetea pia nyinyi. No, ofisa, hapana, niko hapa kuwatetea pia nyinyi. Mbona mnatumia nguvu? Mnatumia katiba. Mimi sina mambo, lakini ni haki yangu bwana. It's my right bwana, mbona mnanifanya hivi? Mbona mnanifanya hivi? Mbona mnafanya hivi? Bwana, this is not right. Ofisa, watoto wetu wako mbaya. Mtu akienda, mtu wa kansa saa hii hawezi tibiwa, mbona mnatufanya hivi? Watoto wetu hawatapata masomo ya kutosha, mbona mnatufanya hivi? Na pia watoto wenyu wako hapo.
What's your name? What's your name?
Sema Emi yenyu ni gani ofisa?
Sema jina. Sema jina.
Eh?
Wewe sema jina.
Mimi naitwa Lichuma na natoka Mathare.
Na wewe toa uso, sema jina.
Ofisa wa lazima wajue.
Sema jina.
Hii tunapigania mpaka hao tunawapigania.
Media.
Hii si yetu peke yetu.
Watch out your safety. Safety then news.
Pia nyinyi wazee.
Okay?
Si yetu.
Katika video hii ya tatu, hii ni video ambayo ilifanya Gen Z wa Kenya waamini kuwa hakuna lisilowezekana. Kijana alikamatwa akaingizwa kwenye gari la polisi, lakini dakika chache baadaye anaruka nje akipiga kelele, hawanishiki, hawanishiki. Je, huu ulikuwa ujasiri au ni wazimu? Angalia mwenyewe.
Okay, we are following you guys.
Thank you.
Guys, umse amehepa kwa gari. Ulisema unaitwa nani?
Victor Okech, hawanishiki.
Victor Okech.
Cristiano. Nini? Nini?
Unaweza sema aje?
Historia ya kushikwa, siwezi kubali kushikwa. Mwenye anamulika waizi yako huko ndani anashikwa bila kesi yoyote. Mimi nashikiwa nini? Sitakubali kushikwa na si happy. Nimetoka kwa hiyo gari ya GK. Niko hapa nje, sitoki na siendi. Mpaka Morara atoke hapo nje. Kuna mahali ninaenda. Hakuna venye mtu anaanika watu, road zinaibiwa billions and billions. Kazi yao ni kushika watu wanafanya maandamano in peaceful. Mwenye anamulika ako ndani, haiwezi.
Wewe ulikuwa una expect wangekupeleka wapi juu ya history ya
Haiwezi. Ai, si ni kware.
Wakisisitiza kwamba wanaokiuka sheria wanapaswa kukamatwa na kufikishwa mahakamani na wala si kuuliwa. Murkomen alisisitiza kwamba vitendo vya ukatili dhidi ya maafisa wa polisi na hata uharibifu wa mali ya serikali havitavumiliwa tena na serikali. Waziri huyo alikuwa akikagua uharibifu uliosababishwa siku ya Jumatano wakati wa maandamano. Alisema operesheni inaendelea kusaka bunduki kadhaa zilizoibwa kutoka kituo cha polisi cha Dagoretti wakati wa maandamano ya Jumatano. Anajiri baada ya polisi kupata bunduki moja ikiwa imeharibiwa na kutupwa katika makaburi ya Thogoto kwenye kaunti ya Kiambu.
Tumeambia polisi, mtu yoyote mwenye atakaribia police station, piga yeye risasi. Mtu yoyote mwenye anatupiwa mawe polisi anataka kuua polisi, ati atakuja kubembelezwa? Mnafikiria bunduki ni mandazi? Mtu Lakini wananchi wa area hapa wenye wanakuja kuripoti, mwenye amekuja kukosea nini, mwenye amefanya nini, anaandikiwa, unapeleka kotini, hiyo anapelekwa kotini. Lakini mtu mwenye anakuja kuchukua bunduki, mtu ameshakuja police station, anataka kuchukua ofisi ya serikali, anataka kuchukua bunduki, anataka kukukujia maisha yako, pita na yeye.
Mwenye macho haambiwi atizame, huo wote ni umati ukikirimia haki. Hapo Bwana CS akisema bunduki siyo madazi, bunduki siyo madazi. Kenya tuko masakani, Kenya tuko masakani, Kenya tuko masakani, bunduki siyo madazi.
Dhidi ya vituo vya polisi au maafisa wake imepingwa vikali na wakazi wa eneo la Kikuyu, wakisisitiza kwamba wanaokiuka sheria wanapaswa kukamatwa na kufikishwa mahakamani na wala si kuuliwa. Murkomen alisisitiza kwamba vitendo vya ukatili dhidi ya maafisa wa polisi na hata uharibifu wa mali ya serikali havitavumiliwa tena na serikali. Waziri huyo alikuwa akikagua uharibifu uliosababishwa siku ya Jumatano wakati wa maandamano. Alisema operesheni inaendelea kusaka bunduki kadhaa zilizoibwa kutoka kituo cha polisi cha Dagoretti wakati wa maandamano ya Jumatano. Anajiri baada ya polisi kupata bunduki moja ikiwa imeharibiwa na kutupwa katika makaburi ya Thogoto kwenye kaunti ya Kiambu.
Tumeambia polisi, mtu yoyote mwenye atakaribia police station, piga yeye risasi. Mtu yoyote mwenye anatupiwa mawe polisi anataka kuua polisi, ati atakuja kubembelezwa? Unafikiria bunduki ni mandazi? Lakini wananchi wa area hapa wenye wanakuja kuripoti, mwenye amekuja kukosea nini, mwenye amefanya nini.
Kazi ya polisi ni kulinda mwananchi, lakini Bwana CS amesema ni kupigwa risasi. Wananchi wamemkataa, wamemkataza, wamemkataa. Maneno hayo yake wameyapinga kwa sababu ni wao watajipata. Hii inatuonyesha viongozi tulio nao kushimba wamesimba wakasahau walala hoi. Hawaoni anaingia kwa kituo jinsi ambavyo anatambiswa na maafisa hawa. Yeye kwa sababu anasema hana bunduki, lakini wao wanayo. Yeye ni Bwana CS, ana walinzi pia, yeye mwenyewe ana bunduki, lakini anawadanganya Wakenya peupe. Yeye hakunanga bunduki, lakini yeye ujue ana walinzi na yeye mwenyewe ana bunduki, lakini anawaambia Wakenya walala hoi, mimi sina bunduki.
Kithure Kindiki.
Karibu tena mtazamaji, na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi.
Tutafanya hiyo kesi ingine baadaye. Tumemenisikia? Yes, sir. Yeah, we will defend you, we will support you. We cannot allow our country. Kama sio nyinyi jameni, hii watu wenye wanafanyia nyinyi madharau na kuongea Kiingereza mingi na wanaishi huko Karen, kama sio nyinyi hii nchi ingekuwa kweli?
Naibu wa Rais Profesa Kithure
Sio maafisa wanalinda nchi, ni Maulana. Lakini Bwana CS anasema wao ndio tunawapongezi kwa kazi zao, lakini cha ukweli sio waue. Kumbuka ewe ofisa, unapoua watoto wako pia ni vile vile, hali yako hiyo damu unaweka chini itakufuata. Na kwa hivyo, na anayezungumza nawe ni kwa muhula mchache. Wewe unakula mshahara wa ushuru wanaoua. Hao unaoenda kuua ndio wanafanya upate mshahara. Ni wakati wa kufunguka macho na kufungua na macho, na tubadilishe kauli na fikira na mawazo, ili kila mtu awe ana haki yake, pasipo haki ya yeyote kuhujumiwa.
Kindiki.
Karibu tena mtazamaji, na asante sana kwa
Watoto wetu hawatapata masomo ya kutosha. Mbona mnatufanya hivi? Na pia watoto wenyu wako hapo.
What's your name? What's your name?
Sema Emi yenyu ni gani ofisa?
Sema jina. Sema jina.
Eh?
Wewe sema jina.
Mimi naitwa Lichuma na natoka Mathare.
Na wewe? Toa uso, sema jina.
Ofisa wa lazima.
Shida yenu ni gani shwali? Shida yenu ni gani? What's the problem? We're seated there coming to disrupt us. What's the problem? What's the problem with these officers? Si mkuje mniue, kujeni mnipige, kujeni mniue. Come and kill me. Come and kill me. No, babe. No, we have our rights. We're seated there. They're coming to
Mpaka wasichana wadogo sana. Ndiyo sababu ikiwa CS atasema wauliwe, huyo ako tayari kukufa. Ni wangapi walio na roho kama hii? Ni takriban watoto wangapi Gen Z watafariki? Hakuna aliye na habari. Kizazi hiki sio kile kilikuwa cha kuogopa. Kuna kizazi kilikuwa kina hofu, lakini hiki kizazi kiko tayari kufa. Ni wangapi tutazika? Hawa sio wale waliokuwa, hawa ni wengine. Tusipojifunza kuwaongereza, basi mjiandae kupita na wengi, na vile mtapita na wengi ndivyo naye Mungu atapita na wengi wenu. Tusikize.
Like, tokeni, tokeni, tokeni. Why are they doing that to us? Come and kill me. Come and kill me. Babe, leave me alone. That's my right. They come and kill me. Come and kill me. Come and kill me. We're seated there very, very well. Seated there down very, very well. Wanakuja kutuambia tunataka kutuchapa. Why these police officers, like, we're saying end police brutality, but they're still harassing us. Fuck them. Fuck you all.
E bwana, haya ndo baadhi ya matukio yaliyotikisa taifa la Kenya wakati wa maandamano ya Gen Z. Lakini swali langu kwako wewe mtazamaji wangu, je, haya yanaleta mabadiliko wa Kenya wanayoyataka au
Si kwa haya yote, mimi wako OIBN Breaking News. Tupatane kwa the next video. Karibuni sana, naomba msubscribe na uweke komenti zako kama nchi ya Kenya iko salama, vigogo wanaoongoza wako sawa, Gen Z watazimika kweli, vigogo watawaelewa kweli. Baada ya misukumano ya vigogo na Gen Z, nchi ya Kenya unaona itatokelezea wapi? Ni wakati wa Mkenya kufunguka macho, haswa afahamu ni kiongozi gani huyu anayechagua, tena ni kiongozi gani huyo anasema atamuongoza. Ikiwa utaongozwa na mtu ambaye anasema hadharani ushuru unaotoa ukanunua bunduki, hiyo bunduki mwishowe badala ya kufanya kazi ikakuue. Kumbuka, bunduki ni wewe umenunua na ushuru, na hiyo bunduki yasemekana ikuue. Nani atakayenunua bunduki kesho wewe, ikiwa bunduki hiyo umeinunua alafu ikawa ni ikuue? Ni vizuri kufunguana macho na tuchunge maongeo tunayoyaongea hadharani. Enyi mmepewa mamlaka, enyi mmekuwa na usemi, chungeni aliye juu, wakati mwingine hupatikana chini. Mtahangaisha, lakini sio wakati wote mtakuwa hapo juu. Aliye juu mngoje chini.